Kwa jina naitwa Daktari Khalfan Hassan Hamidu, mhadhiri mwandamizi kutoka idara ya misingi ya utawala na uongozi elimu katika Shule Kuu ya Elimu, Chuo Kikuu cha Sokoine. Mimi ni mmoja ya washiriki katika mafunzo haya ya UTLIP, na kimsingi ni kwamba uhudhuriaji wangu hapa kuanzia siku hii ya leo ya kwanza na mpaka siku ya mwisho nataraji kupata mengi, lakini kwa siku tu ya kwanza nimeona manufaa makubwa ya mafunzo haya kwa sababu yale ambayo yameweza kuwasilishwa mpaka sasa yatakuwa na msaada mkubwa sana katika uendeshaji wa mambo mbalimbali ikiwemo tasnia nzima ya ufundishaji pamoja na kufanya tathmini ya ufundishaji kwa wanafunzi wetu, lakini pia hata kwa sisi watumishi katika kada ya ufundishaji. Aidha, pia mafunzo haya yamekuwa ya msaada mkubwa sana hata katika upande wa idara mbalimbali ambazo kwa upande wangu ninasimamia kama vile idara ya masuala ya huduma za jamii pamoja na ushiriki katika mafunzo mbalimbali nje ya SUA. Kimsingi ni kwamba mafunzo haya yamejikita zaidi katika swala zima la ubora na tathmini ya ubora katika huduma ambazo tunazitoa kwenye upande wa elimu, lakini pamoja na huduma za kijamii kutoka SUA. Ninadhani tukiendelea kujifunza zaidi mambo haya, tunatarajia nasi tutakuwa tumeingia katika ushindani wa mafunzo bora kabisa yanayotolewa na Chuo Kikuu cha SUA, kwa maana Chuo cha Kilimo SUA. Lakini pili, tunaweza kuwa na ufanisi mkubwa zaidi katika kutimiza ilani ya uchaguzi ya CCM, lakini pamoja na uoni mkubwa wa misingi ya kielimu Tanzania. Hayo ndiyo ambayo naweza kueleza kwa wakati huu kimsingi.
Naitwa Profesa Justin Kalisto Urassa, natokea idara ya sera, mipango na usimamizi ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine Morogoro, na kwa sasa hivi tunahudhuria mafunzo ya kujengewa uwezo wa namna ya kuboresha ufundishaji na usimamizi wa wanafunzi wa shahada ya kwanza na shahada ya uzamili na uzamivu. Mafunzo haya kwa kweli yamekuja wakati mwafaka kwa sababu ni mafunzo ambayo yanahitajika mara kwa mara kuweza kuwajengea uwezo wahadhiri na wahadhiri wasaidizi hata na maprofesa ili waweze kuboresha utendaji kazi wao. Na kama tunavyofahamu katika maisha, kujifunza ni kitu endelevu, na kila siku unapojifunza unapata kitu kipya ambacho kinakwenda kuboresha utendaji kazi wako. Na sasa tukizingatia kwamba Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine ni chuo ambacho kinapendwa na wanafunzi wengi, basi haya mafunzo yanakuja wakati mwafaka ili tuweze kuwajenga wanafunzi wetu katika lililo bora kutokana na mafunzo tutakayopata katika kipindi hiki cha siku 4. Mafunzo haya yatajikita katika sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupitishwa katika miongozo mbalimbali ya chuo, lakini pia namna ya kukabiliana na madarasa makubwa hasa kwa madarasa ya shahada za awali, lakini pia katika namna fulani ya kudhibiti ubora wa yale ambayo yanafundishwa na kupewa wale wanafunzi wanaopita kwetu kuanzia wa shahada ya kwanza lakini mpaka wale wa shahada za juu kabisa kama uzamivu. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo kwa kweli ni mwafaka na washiriki wengi watanufaika katika utendaji kazi wao. Itabadilisha namna ambavyo tunafanya kazi na tutaweza kutenda sawasawa na ambavyo chuo kingependa, ili chuo kiweze kuwa kinaendelea kuvutia wanafunzi wengi na pia kufanya mambo yake katika weledi wa hali ya juu.
Unawaambia nini waandaaji?
Kwa kweli waandaaji tunapenda watufundishe kwa kadri itakavyowezekana ili tuweze kuboresha yale ambayo tunapaswa kwenda kuyaboresha kwa ajili ya ufanisi wa utendaji kazi wa wahadhiri na wale wote ambao wanahusika na mambo ya kufundisha na kuwapa wanafunzi taaluma.
Jina naitwa Finance Christopher Msigo kutoka idara ya Informatikia na Teknolojia. Leo kama ni siku ya kwanza ya mafunzo, ninaendelea kujifunza na kupata uzoefu kutoka kwa wataalamu mbalimbali ambao wanatupatia hii leo, wanatufundisha kwenye haya mafunzo. Kwanza kabisa nimeweza kujua baadhi ya sheria ambazo zinatakiwa mwanafunzi azifuate kipindi cha mtihani, na je, mwanafunzi akikutana na kosa fulani nini kifanyike kwa huyo mwanafunzi kutokana na kosa ambalo amelifanya. Pia tumeweza kupata kupitia maswali ya watu kutokana na teknolojia inavyokuwa, imeonekana kuwa kuna baadhi ya walimu wanakuwa na wanafunzi wengi Mitihani ni mingi. Je, hii teknolojia inawezaje kumsaidia mwalimu aweze kutoa maksi kwa wanafunzi na wanafunzi wakaona kwa wakati hadi kufikia kipindi cha mtihani wa mwisho? Ikaonekana kwamba teknolojia ni muhimu ili iweze kusaidia kusahihisha, lakini pia imeonekana teknolojia ina challenge kwenye maswali ya essay. Lakini utafiti unaendelea kufanyika ili kutatua hilo tatizo la mwalimu kuwa na mzigo wa kusahihisha